Wakati tuliokuwa nao sisi sasa hivi ni kupambana na dini ya Allah tabaraka wa taala, kuitetea dini yake kwa kuisoma dini na kuifikisha dini ya Allah subhanahu wa taala, kuhakikisha tunapambana kuilinda sheria dhidi ya hatari inayoelekea, kwa sababu umma umeafikiana, umma wote, mataifa yote na watu wote, kuhakikisha Uislamu unatoweka duniani, ule Uislamu sahihi alikuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vizazi vijavyo viishi bila ya Uislamu.
Wakati tulikuwa nao sisi sasa hivi kupambana na dini ya Allah tabaraka wa taala, kuitetea dini yake kwa kuisoma dini na kuifikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuhakikisha tunapambana kuilinda sheria dhidi ya hatari inayoelekea, kwa sababu umma umeafikiana, umma wote, mataifa yote na watu wote, kuhakikisha Uislamu unatoweka duniani. Ule Uislamu sahihi alikuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vizazi vijavyo viishi bila ya Uislamu.
Hizi ni mbinu ziko na ziko wazi.
Hizi ni mbinu ziko na ziko wazi, ukiona mambo yanavyokwenda na mambo yanapopelekwa,
Ukiona mambo yanavyokwenda na mambo yanavyopelekwa, utaona hayajifichi kwa mtu mwenye akili timamu kwamba jambo hilo liko.
utaona hayajifichi kwa mtu mwenye akili timamu kwamba jambo hilo liko.
Ni nguvu za kimfumo au za kimifumo zimewekwa kuhakikisha kwamba mifumo hiyo itaifutilia mbali Uislamu, hautakuwepo, kwa sababu mifumo tayari ishawekwa.
Ni nguvu za kimfumo au za kimifumo zimewekwa kuhakikisha kwamba mifumo hiyo itaifutilia mbali Uislamu, hautakuwepo, mifumo tayari ishawekwa.
Na hii ni alamia, yani jambo la kilimwengu limewekwa kwa muda mrefu na athari yake itakuwa ya muda mrefu.
Na hii ni alamia, ni jambo la kilimwengu limewekwa kwa muda mrefu na athari yake itakuwa muda mrefu.
Kwa lazima wapatikane watu watakaojitolea muhanga kupambana dhidi ya wimbi hili na kampeni hizi, ambao wataamua kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kiukweli kabisa kwa lengo la kuihifadhi na kuilinda sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao watakuja kuwarithisha wengine na wengine ili sheria iendelee kuwepo
Lazima wapatikane watu wanaojitolea muhanga kupambana dhidi ya wimbi hili na kampeni hizi, ambao wataamua kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kiukweli kabisa kwa lengo la kuihifadhi na kuilinda sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao watakuja kuwarithisha wengine na wengine ili sheria iendelee kuwepo
na dini ya Allah tabaraka wa taala iendelee kuwepo.
na dini ya Allah tabaraka wa taala iendelee kuwepo.
Haya ndio mapambano yaliyopo kwa wakati wa sasa.
Haya ndio mapambano yaliyopo kwa wakati wa sasa.
Kwa kiasi kikubwa ukiangalia ni hali iko namna hiyo, na fikra ndizo zinazoshambuliwa zaidi.
Kiasi kikubwa ukiangalia ni hali kwa namna hiyo, na fikra zinazoshambuliwa zaidi, watu wakaridhika na ule Uislamu
Watu wakaridhika na ule Uislamu wa kawaida mno ambao uko mbali kabisa na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
wa kawaida mno ambao uko mbali kabisa na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa mtu afahamu tu kwamba kurudi nyuma yeye na kulikataa jambo hili,
Sasa mtu afahamu tu kwamba kurudi nyuma yeye na kulikataa jambo hili,
basi asije akaona kwamba ataidhuru dini ya Allah kitu chochote.
basi asije akaona kwamba ataidhuru dini ya Allah kitu chochote.
Hawezi kuidhuru dini ya Allah isipokuwa atakuwa ameidhuru nafsi yake, na pengine akaingia katika lile alilolisema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib.
Hawezi kuidhuru dini ya Allah isipokuwa atakuwa ameidhuru nafsi yake, na pengine akaingia katika lile alilolisema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib.
Hakuwa Allah tabaraka wa taala atawaacha waumini kwa ile hali mlionayo juu yake mpaka Allah atofautishe baina ya khabith na tayyib.
Hakuwa Allah tabaraka wa taala atawaacha waumini kwa ile hali mlionayo juu yake mpaka Allah atofautishe baina ya khabith na tayyib.
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, tumuomba Allah atupe thabati, tuthibiti katika jambo hili, tuwe katika wale at-tayyibun watakaothibiti katika jambo hili.
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, tunaomba Allah atuthabati, tuthibiti katika jambo hili, tuwe katika wale at-tayyibun watakaothibiti katika jambo hili.
Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiq ila akhiri anfasina, mpaka mwisho wa pumzi zetu, tuwe tumesimamia kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala taalluman wa ta'lima, kwa ajili ya kuifunza na kujifunza dini ya Allah, kujifunza na kuifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tupe tawfiq ila akhiri anfasina, mpaka mwisho wa pumzi zetu, tuwe tumesimamia kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala taalluman wa ta'lima, kwa ajili ya kuifunza na kujifunza dini ya Allah, kujifunza na kuifunza dini ya Allah subhanahu.